Swala la shoroba, nakumbuka nilivyokuja hapa mara ya mwisho nilisema kuna baadhi yenu wapo kwenye shoroba, na nikajaribu kutoa elimu kubwa tu, na nikasema swala la shoroba wala halina mjadala, na nikatoa na siku mpaka tarehe 10 mwezi wa 6 ndio itakuwa mwisho mtu kufanya shughuli zozote kwenye shoroba ama kufanya makazi. Nazidi kusisitiza tena, tarehe ile iko pale pale. Tumekuwa sasa tunafuatilia zile taratibu, kwa sababu huko nyuma kuna mwenzangu alikuja kufanya taratibu, pengine ikaonekana kuna 1 2 3 haikwenda sawa. Sasa mimi nilichoamua, nimeanza na mamlaka za juu kuzipa taarifa kwamba tarehe 10 mwezi wa 6 kuna jambo tunaenda kufanya kata ya KAMBI KATOTO, na jambo lenyewe ni kwenda kuwatoa kwa nguvu wale wote waliong'ang'ania kwenye shoroba. Hakuna excuse, tumetoa muda wa kutosha. Niliongea hapa ilikuwa Disemba. Sasa tarehe 10 mwezi wa 6, kabla ya tarehe 10 mwezi wa 6, ina maana mwezi wa 5 hapa tutapita kujiridhisha nani yupo, nani ametoka, ili tunapokuja tarehe 10 mwezi wa 6 tuwe tunajua tunaenda kwa nani. Kwa hiyo ndugu zangu, hili sio jambo la mzaha. Ninalirudia tena ili pasiwe na makelele. Kama unadhani kuna mjomba, unadhani kuna mtu yoyote anaweza kukusaidia kubaki kwenye shoroba, bado una muda mrefu muda huu. Endelea kufanya mawasiliano kama yeye ana uwezo wa kuzuia hiki nachokisema. Lakini ikifika tarehe 10 mwezi wa 6, utuache tufanye kazi. Msituingilie kwa sababu tumeshatoa muda wa kutosha. Ndugu zangu, swala la shoroba bahati nzuri mmeanza kufaidika nalo. Ninaambiwa hapa mlipewa milioni 6. Na inawezekana mmepewa milioni 6 kwa sababu tayari mmeshalielewa. Kuna wenzenu hawajapata hata hii fedha kwa sababu bado hawajaelewa. Hili sio jambo ambalo mtasema kwamba ni la fulani, sio la mkuu wa wilaya, sio la WCS. Hapana. Hili ni tamko la kiserikali na lina baraka zote. Na ndio maana tunazidi kuwakumbusha ili msipate nafasi ya kulalamika. Tulipata taarifa, pamoja na kwamba tulizuia lile eneo mauziano yasitishwe, lisiuzwe eneo lolote tena, lakini taarifa tulizonazo bado watu waliendelea kuuziana maeneo hayo. Na mimi niliwaambia toka siku ya kwanza siku ile kwamba kama mtakiuka kuna watu watakaye kwenda kupata hasara. Na bahati nzuri nilitangaza mchana kweupe kwamba hata nyie wafugaji msiendelee kununua maeneo yale, bado yana mgogoro, mtakula hasara. Lakini ninaambiwa kuna wafugaji wameendelea kununua na kuna wengine wameendelea kununua, wanasema hakuna maamuzi. Wengine wanasema sisi tena ndo wataalamu, sisi tunaoga dawa. Sisi tunaoga dawa. Mimi naomba niwaombe nyie endeleeni kuoga dawa, siwazuii. Kama kuna vitu ambavyo viongozi wa SIPA na KAMBI KATOTO tutawafukuza kila leo ni mapoli. Hata hawa viongozi hawa mnoingia, tunaendelea kulifuatilia hili jambo. Hatutachoka kufukuza. Tumeleta mtendaji wa kijiji hapa, si ndio? Mtendaji wa kijiji yuko wapi? Naambiwa hata huyu mtendaji naye kasimamishwa. Mwingine yuko wapi leo?
Bado anatosha leseni. Yupo Lupa.
Umeona sasa eh? Sasa nasema hivi, kama kuna sehemu ambazo tutafukuza viongozi ni kata ya KAMBI KATOTO. Mimi nawaambia ukweli. Na kwenye mapori hapa kuna watu tunaenda kuwafunga. Mimi nawaambia kuna watu wanajichukulia mapori makubwa kwa ajili ya kuwauzia wafugaji. Sasa wale ambao wananunua wanakwenda kupata hasara. Hakuna mtu yoyote hapa mwenye uwezo wa kumiliki eka 1000, eka 500, hayupo.